Inakuwa vipi, inakuwaje wadau wa Zabibu TV? Karibuni tena kwenye channel yetu pendwa Zabibu TV. Popote pale ulipo, tunakupenda mpenzi mtazamaji, na tunakuomba kama wewe ni mgeni mahali hapa, consider kusubscribe channel yetu ya YouTube ya Zabibu TV pamoja na kutufollow kwenye Facebook, Instagram, TikTok pamoja na Twitter ili tuende sawa. Siku hii ya leo tunaongelea kuhusiana na Awesu Awesu. Awesu Awesu anayehusishwa na KMC FC pamoja na Simba Sports Club. Yes. Hapo awali niliweza kuongelea kuhusiana na uozo uliopo TFF, nikisema ya kwamba TFF hawajitambui na wala hawajielewi kile wanachokifanya mahali pale, wapo tu kwa ajili ya kupiga kelele na kuweza kupiga watu fine, kufungia watu. Hivyo ndio vitu wanavyoviweza kuvifanya. Kusema ukweli, mpenzi mtazamaji, hawajitambui. Kwenye posti yangu ya nyuma sema ya kwamba uozo wa TFF, na nikaelezea namna ya kwamba kiongozi kabisa wanaita press Almas Kasongo anaenda kuongea, anasema ya kwamba watawafungia, watawachukulia hatua kali wasemaji wa vilabu ambao ni wachekeshaji. Nami nikasema kwamba TFF ndio wachekeshaji wakubwa, hawajitambui nini wanachokifanya. Leo hii tunaongelea, kwa nini leo hii tunaongelea hili swala? Tunakuja kwenye ishu ya Awesu Awesu. Ishu ya Awesu Awesu imefukuta tangu kipindi cha usajili, dirisha la usajili ilipofunguliwa, na Simba walikuwa wanahitaji kuimarisha kikosi chao, wakawa wamemfuata Awesu Awesu, wakaweza kumpa hela na kuweza kumsajili kwenye kikosi chao. Nyuma scenario kama hizo, kulikuwa na mtu kama Faisal Salim. Faisal Salim alikuwa ni mchezaji halali wa Yanga na alikuwa na mkataba na Yanga, lakini kilichotokea ni kwamba Faisal Salim alionyesha kutokuwa na nia kuendelea na kuitumikia Yanga na akasema anarudisha hela ya kuvunja mkataba. Unajiuliza alikuwa anatoa wapi hela ya kuvunja mkataba? Kumbe Azam walikuwa nyuma ya Faisal Salim. Na hii issue ilipoenda kwenye kamati ya hadhi ya wachezaji, ikaamuliwa kwamba Faisal Salim avunje tu mkataba aende mahali ambako roho yake inakopenda. Yes. Na Faisal Salim aliweza kurudisha kile kiwango cha fedha na Yanga wakamrelease aende kuichezea Azam. Haijaenda mbali, imekuja kwa Prince Dube. Prince Dube naye imefuata mkumbo ule ule wa kama Faisal Salim. Yes. Naye amefanya hivyo, akavunja mkataba kwenye klabu yake ya Azam, akawa ameweza kujiunga na Young Africans Sports Club. Na trend hii imeendelea na ikaendelea. Na ukija kuangalia kwa sasa hivi Simba ina migogoro karibia minne ya wachezaji na vilabu vyao. Mfano, tuna issue ya Lameck Lawi wa Coastal Union, tuna issue ya Awesu Awesu, tuna issue ya Kagoma. Yaani wana issue ambazo zote zina matatizo, yani matatizo. Hauelewi nini kinachotokea pale katika klabu ya Simba. Inaweza ikawa labda ni viongozi wao hawana uweledi, hawana umakini wowote, lakini haya yote ni maovu yanayolelewa na TFF. TFF ndo wanaolea uozo huu, kwa sababu tunajua TFF ndo inayosimamia bodi ya ligi, ndio inayosimamia kamati ya hadhi ya wachezaji, ndio inayosimamia kamati ya masaa 72 na inasimamia kamati zozote zilizoko chini ya TFF, lakini wanashindwa kuweza kusimama katika nafasi zao ili wachezaji waweze kuheshimu mikataba, vilabu viweze kuheshimu mikataba na namna ya kusajili au kuweza kuwasiliana na mchezaji. Yes. KMC wamemng'ang'ania Awesu Awesu kuwa ni mchezaji wao halali, lakini tunaona ya kwamba Simba walimchukua Awesu Awesu na wakamsajili na wakamtambulisha hata kwenye app zao, wakamtambulisha hata siku ya Simba Day, na pia aliweza kuwa kwenye pre-season na amecheza mechi kadhaa za kirafiki. Lakini huyu ni wakiwa wanajua kwamba huyu ni mchezaji halali wa KMC. Mtazamaji wa Zabibu TV, mambo yao huwa wanapenda kufanya kubalance balance balance au kutafuta kitu kufunika kitu kingine. Ni kwa nini nasema hivi? Hebu tujikumbushe ishu ya Yanga, sakata ya Yanga na Kessy, Ramadhani Kessy, ambapo walikuwa wanamhitaji yule beki Beki wa kulia, sio wa kulia kushoto. Ilikuwa ni mwaka 2016 kama sijakosea. Kulikuwa na sakata ya Simba walienda kulalamika TFF ya kwamba Yanga wamemsajili mchezaji wao, hivyo wamevunja kanuni na sheria zilizowekwa za usajili na wanahitajika walipwe fidia au Yanga achukue hatua kali ikiwemo kushushwa daraja. Hii issue ilikuwa ni moto kweli kweli na iliwaka moto. Ndipo kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji wakaweza kulichukulia hili swala kwa uzito, na ilikuwa ni mwaka wa 2016 mwezi wa 4 kama Septemba 4 kama sijakosea. Kamati ya hadhi, kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji kwa kipindi hicho iliweza kukaa katika kikao Jumapili ili kuweza kutoa hukumu ya shauri ya mchezaji Hassan Ramadhani Kessy aliyekuwa anadaiwa na klabu ya Simba kuvunja mkataba. Pigia mstari kuvunja mkataba, yaani kuvunja mkataba, alikuwa anavunja mkataba. Simba walienda wakalalamika kwamba huyo mtu anayevunja mkataba ni mchezaji wetu halali, yaani alikuwa anavunja mkataba ili ajiunge na klabu ya Yanga. Kwa hiyo kamati ya katiba, sheria na hadhi za wachezaji walikaa kwenye kikao, alafu wakaweza kuamua ya kwamba Yanga amevunja kanuni na taratibu, hivyo anapaswa kulipa milioni 150. Ndipo Kessy aruhusiwe kwenda kuichezea nani? Yanga. Umenielewa? Yaani ishu ya Kessy ilikuja ikaamuliwa kwamba Yanga ameonekana kuwa na hatia, na ishu ya Kessy Simba walichopeleka kama ushahidi ni picha ambayo Kessy alionekana akiwa na viongozi wa Yanga au akiwa Yanga, ndio ushahidi waliopeleka, na ni picha ilipatikana tu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwenye ishu ya Simba, kwenye ishu hii ya Simba na KMC FC imekuwa ni tofauti sana, yaani hata haingia akilini. Kamati hii ya katiba, sheria na haki za wachezaji imetoa hukumu na kusema ya kwamba kamati haikupata ushahidi wowote katika kikao kwamba Simba ilimrubuni mchezaji Awesu Awesu. Pia kamati imetoa onyo kwa Simba na kusisitiza kwamba ifuate taratibu pale inapokuwa inamhitaji mchezaji. Unawapa onyo ambapo hawana kosa lolote, unawapa onyo ya namna gani? Hivi hawa TFF kweli wanajielewa? Unampa mtu onyo kwa kitu ambacho hajakifanya, unajitambua kweli wewe? Kwa nini unakuwa na double standard? Tunapenda kubalance balance vitu. Yanga alipatikana na hatia kwa ishu ya Kessy kwa kuonyesha tu ushahidi wa picha zilizopatikana kwenye mitandao. Simba wamemtambulisha Awesu Awesu hata kwenye application yao, hata kwenye mambo ya usajili, hata amecheza pre-season, amecheza, ameonekana kabisa, lakini hawa watu hawajaweza kuona ushahidi wowote kwamba Simba anaweza kawa ni mrubuni Awesu Awesu. Unategemea kupata ushahidi wapi kama wewe mambo yako ni ya kubalance? Mambo yako ni ya kubalance, unategemea ushahidi unaupata wapi? Ushahidi unaupata wapi wewe? Kamati ya katiba, hadhi na wachezaji, wewe TFF.